Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kifo siku zote ni kitu ambacho mtu hawezi kukizoea na ni jambo ambalo hatukulitarajia. Wote tulitarajia kwamba Ruge atarudi, na ni pigo kubwa sana kwa tasnia ya habari, pigo kubwa sana kwa tasnia ya burudani, kwa vijana ambao walikuwa wanawahamasisha wajifunze kujitambua ili waweze kujiajiri wenyewe, ili vijana waweze kutambua fursa zinazowazunguka, kwa sababu wengi hatujazoea kuziona fursa, tunaona zile ambazo hazipo. Ni pigo kubwa sana na ni pengo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mshauri mzuri sana kwa serikali pia, wizara mbalimbali, na wamekuwa wakimtumia sana kwenye kampeni zao nyingi, kwenye miradi yao mingi, kwa sababu Ruge alikuwa na kipaji cha kuweza kuongea na kuweza kufanya ujitambue. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo kubwa, yani ni pigo kubwa, ndio hicho ambacho naweza nikasema. Poleni sana na nyie, kwa sababu ndio Ruge mmoja tulimjua, hata kuwepo Ruge kama yeye tena. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye aliwafundisha vijana kutambua fursa zinazowazunguka. Hakufanya kwenye burudani tu, alifanya mpaka kwenye biashara. Watu walikuwa wanaweza kutambua fursa zao, na alikuwa na kipaji cha kuweza kuwaelimisha kwamba wajiamini, kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uanze na wewe mwenyewe kujiamini wewe mwenyewe kabla ya kufikia kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana.